Dozen Selection.
Karibu tena Dozen Selection. Right now tupo na MimiMars, bibi ambaye siku hizi kuanzia sneaker mpaka juu ni expensive stuffs. E bana, unaweza kumuonyesha MimiMars. Unajua new release bana inakuja na vitu vingine vipya sana. Last time walituambia so mtu wa show off kihivyo, lakini nafikiri unaona the definition of MimiMars. Ni aje?
Poa sana bibi. Poa sana.
Intro imekudatisha.
Ah, bwana, hii intro yako imejaza vitu vingi sana.
Hivi mvua za Dar es Salaam zinakuathiri?
Of course. Unajua unakuta na nakataa kuja maeneo, mambo ni mengi, acheni hizo tabia. Yani, yeah, changamoto zipo nyingi, unakuta unachelewa kufika sehemu nyingine, saa nyingine unakwama kwenda sehemu nyingine kwa sababu ya mvua. So yeah.
Maana hongera sana kwa movement. Tunaona mwaka huu 2019 unazidi kupiga stage.
Asante sana, shukran.
Okay, fine. So hii ngoma sasa hivi imezua kautata fulani hivi kwa sababu kuna video moja kule nchini Kenya ukiwa na, I hope yule ni DJ au sio? Kuna jamaa mmoja hivi mkoa kama amekubambia na nini ikaenda sana, unajua zile. Ile ni nini, ni kwa sababu tu wame feel vibe ya track au wewe mwenyewe ilikuwaje?
Wamefeel vibe, na pia kwenye EP yangu nina nyimbo nimefanya na Kagwe Mungai ya One Night. So na usiku ule ambao hiyo video ilifanyika ni yeye siku ambayo alikuwa na launch album yake. So niliweza kuwepo mjini akiwa anafanya hivyo, nikaweza kuwepo. Kwa ni kama celebration. Unajua ile watu bwana mkiwa mna party. Sasa sijaelewa kwa nini wananchi hiyo video wameamua kuichukulia serious sana.
Tunasema MimiMars akiwa Bongo sio mtu wa yaani kama binti wa chuga abambiwi, lakini Kenya fresh.
Labda watu hawajafahamu, washikaji zangu mimi ambao wako karibu na mimi fresh, tunacheza kubambiana hivyo. Yani ni poa, na Kagwe ni mmoja wa watu kama hao katika maisha yangu. So kwa mtu ambao simjui, of course Arusha Girl Connect. Yani lazima. Yeah.
Watu wanasema ukufanya ile media tour kubwa kama ngoma zako nyingine, ulivyo release tu fast ukaenda Kenya, ilikuwa ni kwa sababu ya kuexpand zaidi au ilikuwaje?
No, nimekuwa Kenya muda mrefu kwa sababu nimekuwa nikishoot movie. And ndo hicho kitu kimekuwa kimenifanya nikiwa naenda Nairobi sana, na zile trips za Nairobi zikiwa zinaonekana kwa wingi. So sio kwamba nilikuwa nimeharakisha kwenda kule, ni kwamba nilikuwa nimeitwa tena kwenye kazi kwenda kumalizia hiyo movie ambayo tulikuwa tunafanya. Yeah, lakini promo zinaendelea, interviews zinaendelea. Tunaona niko hapa Dozen Selection.
Movie ni rasmi sasa hivi umeingia kwenye movie.
Sijui kama naweza kusema rasmi, lakini ni kitu ambacho nifanya na ni movie ya kwanza ambayo nimeweza kucheza nchini Kenya. Na ni movie poa. I can't wait muione, inaweza ikatoka inshallah mwezi wa 7. Yeah.
Ni mmiliki wa movie ni wewe au umeshiriki tu kama kwenye baadhi ya scene?
Naweza nikasema mimi ndo main lead act. Yeah. Yes.
Movie za ngumi au inaje?
Amna, ni movie ya vitu tofauti, changamoto ambazo zinawatokea vijana katika maisha yao ya kila siku, kukosa ajira, kufukuzwa nyumbani, kutokuelewana na wazazi, vitu kadhaa kama hivyo. Yeah.
Umekuwaga unaweka wazi kwamba ngoma zako zinaandikwa na nani? Hii ngoma ambayo umeirelease sasa hivi na tumemwona Perfect Crispin akiwemo ndani, imeandikwa na nani ngoma?
Dogo mmoja anaitwa Obrizi. Yeah, nilimkuta pale kwa Rashdoni, na Doni akaniambia kwamba huyu dogo yuko vizuri, hebu jaribu kuona kama naweza kufanya naye kitu. So yeah, tukatengeneza MUA na imeenda.
Si noma sana, kazi moja nzuri sana. Ambacho watu wengi hawajui ni kwamba MimiMars amefanya kazi nyingi sana nzuri, right? Na kwenye top 4 ya divas ambao wanakimbiza hapa town huwezi kuacha kumtaja MimiMars. Perfect Crispin ametokeaje kwenye video yako? Ilikuwa ni msukumo wa kwako, mlikuwa mmearrange au ilitokea emergency?
Perfect ilikuwa ni emergency kwa sababu mtu ambaye alikuwa anataka kumtumia kwenye video ya MUA alipata dharura siku 2 kabla, akabidi asafiri. So muda huo nilikuwa sina muda tena kuanza kutafuta mtu mwingine. Nikampigia mshikaji wangu mmoja akaniambia, da, kwani usiongee na Perfect mchizi wako? Unajua, nikasema da, afu kweli kama idea nzuri, afu kidogo kama anaendana na yule ambao alitakiwa awepo mwanzo. So nikampigia Perfect, alibisha kidogo, lakini baada ya kumuomba na kutumia emotional blackmail ya kwamba yeye ni wewe mshikaji wangu unaniacha nizame, kwa hiyo akakubali na amefanya kazi nzuri sana. Yeah.
Situation ilikuwaje, location? Kwa sababu tunaamini ni video ya kwanza kabisa kuifanya na ni kubwa.
Yes. Alikuwa poa tena, funny enough sehemu zingine ndio alikuwa ananiambia, oya sasa hapo hivyo fanya hivi, alafu hivi tufanye hivi. Yani yeye ananipanga. Yani kwa niko wewe una uhakika hii ni mara yako ya kwanza? But Ilikuwa poa, na kusema ukweli ni mara ya kwanza nimefanya video nikiwa very comfortable kwa sababu ni mtu ambao unamjua, unajua kwa ni kama ile washikaji, yani mnapiga kazi. Unajua sometime inakuwa ngumu kufanya kazi na ama video king wengine kwa sababu jui, alafu mnabidi muwe close hivyo, yani kidogo kunakuwa kama kuna mvutano, kuna ugumu kidogo. So yeah.
Track hii imetoka chini ya Mdee Music Production.
Yes, chini ya Mdee Music, chini ya EP yangu ya The Road niliotoa mwaka jana Disemba. Yeah.
Kuna zile za chini chini kwamba sasa hivi Mdee Music imebaki na MimiMars na Vanessa tu bas. Mna mpango wa kumuingiza mtu mwingine tena kwenye Mdee Music, mnafanya audition siku yoyote labda?
Discussion hiyo haijafanyika bado, lakini kama itakuwepo itatangazwa na mtapata kujua. Yeah.
Imetokea Vanessa akakwambia sasa hivi on public bana, kwenye Mdee Music na Ispa na Pwaya, mpiki mtu, ungempiki nani?
Wow. Wow. Mimi nikamwambia twende tufanye auditions. Tuone, tutafute wale wananchi, unajua. So nisingependa kumweka mtu ambaye tayari yupo katika nani, maana naamini atapush, atafight na atafika. Na kabisa hajaonekana lakini ana kipaji. So yeah.
Talent yako imekuwa kubwa sana na watu wanafurahia uwepo wako kwenye game. Umeleta challenge tofauti na dadako na sasa hivi na prove kwamba haumtegemei Vanessa kwenye chochote kile, au sio? Tuzungumzie kuhusiana na EP, au sio? Baada ya kutoa EP umeona kuna mrejesho wowote labda mzuri ama kuna mrejesho wote mbaya ama watu hawana ile awareness kwamba hii ni EP au nini? Nataka uniambie kuhusiana na EP yako.
EP yangu kusema kweli imeleta mrejesho mzuri, umenifanikisha kuweza kufanya show za nje na kwenda kufanya media tour nje na hata kujulikana na kusikika. Nimekuja kuamini kwamba ukitoa kazi kama album au EP au mixtape inaleta thamani zaidi. Najua kama sisi hapa nyumbani tulikuwa tumeogopa kidogo, tunaona haiuziki, haitembei kivile, but mimi kwangu mimi nimeona ikifanya vitu vingi sana, imenifungulia milango ya vitu vingi. Ni kwamba EP imefanya vizuri, mrejesho umekuwa mzuri na unaendelea kurudisha.
Speak about collabos, wanasema MimiMars so mrahisi sana kufanya collaborations na wasanii wa nyumbani kirahisi. Wanatakiwa wafanye nini ili wapate hizo collabo zako faster?
Mbona zipo nyingi tu, mimi mpaka kila siku nalalamikiana nao, naambia jamani, vipi mbona ngoma hamtoi? Ngoma zipo nyingi sana, nyingi sana. Kama juzi kuja Nchama ameamua sasa kuiachia, maana tulifanya kuanzia mwaka jana huko mwezi wa ngapi, wa 8 sijui wa 10. So zipo nyingi, zipo za kina countries, yani zipo nyingi, mimi sielewi muda wao. Unajua nyimbo ni za kwao, so kila mtu na mipango yake.
Kwenye YouTube channel yako tumeona kuna mtu amesema MimiMars una body na unaonekana kama rapper. Unaweza kuja kufanya siku moja rap game something like.
Natamani sana ningekuwa naweza kurap lakini sijui, lakini nitajifunza, na kwa sababu mmeliona hilo basi nitajipa hiyo changamoto niweze kulivuka. Yeah.
Kuna ngoma yote ya Vanessa Mdee still all the time unapenda kuisikiliza?
Hamjui. Hamjui. Yeah.
Okay, kuna ngoja ni kuchokoza kidogo. Wakati wa wiki mbili zilizopita sister yako alionekana anaongea na Hasheemthabeet, au sio? Na zile conversation zilikuwa zinaendelea, watu wakaenda mbali sana wakasema bana, inawezekana kuna relationship kati ya Hasheemthabeet na Vanessa Mdee na nini. Oh, ulivyoona ile video ulihisi kuna kitu kama hicho?
Mimi nawajua muda mrefu sana. Ni marafiki kuanzia Hasheem nimemuona akiwa na Vanessa marafiki kuanzia hata mimi sijaingia kwenye muziki, so mi ile video haijanishtua. Nilishangaa tu, he, leo mmeamua msalimiane hadharani, okay poa hivyo, lakini najua ni marafiki wa muda mrefu sana sana sana. Yeah.
Kwa washikaji wanavyofikiria sivyo kabisa.
No, sio kabisa hata kidogo, yeah.
Tulikuwa tunatamani siku moja tukuone kwenye collaboration na dadako na unafika international. Plan zikoje?
Zipo, ana EP yake anatoa very soon inaitwa Expensive, na humo ndani kuna collab yetu mimi na yeye, na nyimbo pia inaitwa Expensive. Kwa hiyo msubiri kuiona soon, kuisikia, kuiona zote. Yeah.
Okay, kwa hiyo ni ya MimiMars pamoja na Vanessa Mdee au kuna member mwingine tena wa Mdee Music ndani?
No, mimi Mars na Vanessa Mdee. Wengine wapo kwenye nyimbo zingine. So yeah, mtabidi tu msubiri. Yeah.
Brian Simba, tumeona kuna wasanii wanaosoma na wanafanya kazi za muziki na wanachia release zao, new release na vitu vingine kibao. Mbona kwa Brian Simba imekuwa kidogo ni MimiMars, Vanessa, Vanessa, MimiMars?
I think kwa Brian Simba ni kwa sababu yupo nje ya nchi. Kwa nahisi inakuwa ni ngumu kunini. Kwa kila muda akiwa amekuja likizo ndo tunaweza yani kutumia ule muda ya kufanya nyimbo na vitu kadhalika. So yeah.
Okay, so kwa hiyo tutegemee jambo lolote akifunga shule labda akirudi tuone kuna collab kati ya Mdee Music wote.
Of course kuna nyimbo kati ya mimi na Brian Simba nayo inaingia kwenye EP yake, so pia mtaweza kuisikia. Yeah.
Ukisikia mtu anasema Vanessa ni international artist, akilini kwako inakuja international artist, when international artist wa Vanessa ni jambo gani? Na kwa nini Mimi Mars si international artist? Au kama ni international artist kivipi?
Kasema ni international artist kwa sababu ya label ni ya international. Kwa mpaka hapo tayari nadhani ni introduction tosha. Tuachane na masuala ya kwamba anasafiri kufanya show kila siku huko nje au collab za wananchi huko nje. Nadhani ni yeye tu kuwepo chini ya Universal, hiyo tayari ni yeye kumweka international artist. Yeah.
Mimi Mars?
Mimi Mars bado ni nisemaje, national artist. Bado ni wa kinyumbani bado, lakini inshallah tutafikia huko pia. Yeah.
Juzi kati hapa tulikuwa na Dayna Nyange na alishindwa kabisa kujua neno EP, na mtu ambaye tulimtolea mfano, nafikiri hiyo interview tena kuiangalia utaona, tukamwambia Mimi Mars ana EP, akasema atakutafuta umwambie nini maana ya EP. Unaweza kumjibu Dayna Nyange hapo kwamba nini maana ya EP?
Sawa, dadangu Dayna, EP maana yake ni extended playlist. Basi ni nyimbo nyingi zinazowekwa kwa pamoja ambazo sio rasmi, hazijawekwa kwenye album. Yeah.
Nafikiri Dayna Nyange atakuwa ameelewa nini maana ya EP, au sio? Na tulimwambia kwamba Mimi Mars ana EP na ataitafuta EP ya Mimi Mars na vitu vingine vitaendelea kama hivyo, au sio? Umekuwa out of mapenzi kwa muda mrefu, ni kwa sababu unaandaa albamu yako au unaandaa ni kwa sababu ya ubizi wa muziki na vitu kama hizo?
Nimekuja kugundua kwamba kwenye kuwa na mahusiano ukiwa kwenye hizi kazi zetu inakuwa ni ngumu kama haupo na mtu ambao wote mnafanya kazi moja. Na kwa sababu mimi siwezi njia hiyo, basi inakuwa ngumu kwangu kidogo. Kwa hiyo akitokea anayenielewa sawa. Unajua,
Yani wewe unaamini kwamba lazima udate mtu maarufu, mtu msanii kama wewe na nini ndio mtakop vizuri?
I think so, manake nahisi yeye ndo mtaweza kuelewana, mnajua wote mko kwenye kitengo kimoja. Lakini hawa kidogo ambao hawako katika sanaa yetu inakuwa ngumu, manake mtu anashindwa kuelewa ile mida, kazi, na lazima usocialize na watu wengine. Unajua kwa kama ni mtu mwenye wivu kidogo mambo yanakuwa ni magumu, mnakuwa mnabaki mnagombana kila siku, mkisafiri ni shida kwenye simu. So vitu kama hivyo bwana mimi sivihitaji. Lakini pia kuwa na msanii pia na hiyo mimi sihitaji, ni tabu pia. Ni tabu pia. So yeah.
Kuwa na msanii ni tabu, kuwa na mtu ambaye haelewi msanii anafanya nini ni tabu. So tunategemea nini hapo yani?
Mwenyewe unabaki mwenyewe ndo kilichobaki. Yeah, pambana na kazi. Yeah.
Kwenye ukifika location wakati una shoot labda video zako, si ndio? Script huwa anaandika nani? Kwa sababu kuna maswali mengi sana kuhusiana na video yako mpya.
Yeah, hii script ya sasa hivi mara nyingi tunasaidiaga na Vanessa kuchangiana idea za video, lakini hizi video mbili za mwisho ambazo nimefanya ambao ni Kodo na Mua, idea nimejadiliana mimi pamoja na madirector. Na waeleza ninachotaka kukiona, wanaweka, wanatengeneza kabisa kama slideshow amazing kabisa ili tujue, na wanaandika maelezo. Hapa Mimi Mars atakuwa anafanya 1 2 3. So mpaka tufike siku ya shooting tunatumia ile ratiba, kwa hiyo inakuwa sio ngumu. Sio kwamba tunabuni vitu pale pale, no. So yeah, inafanya hata kazi inakuwa rahisi na inaenda haraka.
Video imeshutiwa wapi ile?
Hapa hapa Dar es Salaam tumeshuti Slipway Hotel, tumeshuti Mlimani City na tumeshuti Sinza. Yeah.
That means kwamba ile masafari za South Africa na kwenda nje na nini na nini, wewe unazipinga hizo au inakuja kutokea utaenda?
Baada ya kufanya ile video ya Papara niligundua kwamba ni vitu vichache sana tunakosa hapa nyumbani ndio kinachosababisha watu kwenda kufanya video nje. Lakini mimi kama mimi pia nimeweza kuangalia ni namna gani ambavyo naweza nika substitute zile idea kuweza kuzifanya pia hapa Bongo. Itahitaji gharama nyingi zaidi, lakini hazitofika kama ile ambayo wewe unasafiri kwenda nje kulipa watu kule na kila kitu. So yeah, ni kwenda na, tuseme kwenda na budget na pia kujipangilia, maana hii safari bado ni ndefu. Yeah.
Underground artist ama upcoming artist wa kike wamekuwa wachache sana kwenye mainstream. Yaani kuchomoka kuja kwenye mainstream imekuwa ni shida sana. Wanafeli wapi?
Wow. Sidhani kama tatizo ni lao, labda unajua Hii sanaa bwana ni ngumu. Ukiingia alafu huna support au mtu wa kukupush na kadhalika, wewe mwenyewe unaweza ukavunjika moyo au ukaamua tu, mi hata siwezi, sioni kama nitafika. So sidhani kama tatizo kubwa ni kwao, lakini pia ni mapokeaji na jinsi watu wanaweza kuwa support. Unajua mtu ukiwa unapewa support inakuwa ni rahisi, kazi inaenda kidogo, unabidi tu wewe mwenyewe ndo upambane, lakini unapambana afu support pia upati, inakwamisha. Kwa hiyo nadhani hicho ndo kitu ambacho kinakwamisha mabinti au wasanii wa kike.
Kama Mdee Music, mlishawahi kujadili jambo hili?
Unaweza ukajadili, lakini utasaidia watu wangapi? Wapo wengi sana. So alafu wanawake pia ni kazi jamani. Tabu, kuna appearance, kuna yani vitu ni vingi sana kudeal na mwanamke kuliko hata msanii wa kiume. So ndio maana hata msanii wa kwanza kuingia katika lebo ni mwanaume. So sijui though, tutaangalia siku zinavyozidi kwenda. Yeah.
Kuna swali lingine wanasema Vanessa anafanya vizuri sana kiperform na live band. Hatujawahi kumuona MimiMars ana perform kwenye show kubwa na live band. Ukipewa show kubwa utaperform na live band?
Nimeshapewa show kubwa na live band, na ilikuwa ni show yangu ya kwanza. Ilikuwa ni experience kubwa sana, na kila mkoa nilioenda, naweza kusema tu ni mikoa miwili ambayo nilifanya playback. Alafu mimi siwezi playback kwanza, yani kwanza naona beat itaniacha nyuma au mimi nitaitangulia mbele. Kwa hiyo ni kazi ngumu. Kwa hiyo mimi naenjoy sana na live band na nimeshafanya mara nyingi performance na live band.
Na hii ilikuwa ni Fiesta.
Hii ilikuwa ni Fiesta in Love and Money tour, kwa hiyo yeah.
Kwa sababu ni mnoma sana kwenye his performance.
Siwezi kusema mnoma, bado najifunza siku zinavyozidi kwenda. So yeah.
Tumeuliza si kwamba tulikuwa tujui kwamba umefanya Fiestas na nini. Tumeuliza ili tujue baada ya kushiriki Coke Studio na kurudi, vipi energy ya perform na live band?
Amazing. Yani nilifurahia sana swala la Coke Studio kwa live band, na wenyewe wanajielewa, mziki una sound vizuri. So ilinihamasisha mimi niweze kufanya show zangu zaidi zikiwa katika live band. Yeah, sema tu sometimes unaweza ukaenda sehemu sound sio amazing. Kwa hiyo sio kila sehemu ambayo unaweza ukaperform na live band pia. Yeah.
Watanzania wengi wanakusikiliza sasa hivi, MimiMars, unawaambia nini kuhusiana na your new project?
Wimbo wangu wa MUA umetoka juzi and kama bado hujaiangalia video yake ipo YouTube. Ningefurahi sana kama ungenipa support kwa kwenda kuiangalia na kushare na ndugu jamaa na marafiki. Yeah, ni hayo tu.
Thanks for your time.
Thank you.